Funika macho yako, sema: Roho Mtakatifu, nahitaji nguvu zako, nahitaji uwezo wako, katika jina la Yesu. Sema na mimi Bwana, lile ulilolikusudia. Asante kwa haya uliyosema na mimi jioni ya leo. Nisaidie e Bwana kutendea kazi kuanzia sasa. Nisaidie e Bwana kutendea kazi kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, amen. Ni utambulisho wako binafsi ni upi mbele za Bwana? Kama ni siku yako ya kwanza, hiki ndio kichwa cha somo. Na tumeshaona tunapozungumza juu ya utambulisho tunamaanisha unajulikaneje mbele za Mungu, unajulikaneje mbele za Bwana. Na ukisoma ile Wagalatia 4 mstari wa 8 hadi wa 9 na ile Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 3, ile Wakorinto inasema mtu akimpenda Mungu amejulikana naye, amejulikana naye. Lakini kwenye Wagalatia anasema mkisha kumjua Bwana zaidi kujulikana naye, kwa nini kuyarejea mafundisho ya awali? Kwa nini mnataka kuyatumikia mafundisho manyonge? Haleluya. Sasa tukaona juu ya kujulikana mbele za Mungu, unajulikaneje? Na tukaona namna ambavyo ni muhimu sana ukawa na utambulisho mzuri mbele za Mungu. Soma ile Mathayo 7:21 hadi 23. Anaposema si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Sema wengi siku ile wataniambia, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Anasema nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu mtendao maovu. Angalia lile neno sikuwajua ninyi kamwe, maana yake anazungumza juu ya utambulisho wako mbele za Bwana. Haleluya. Anazungumza juu ya utambulisho wako binafsi mbele za Bwana, ndio anaozungumza hapo. Na tukaona unapojifunza habari ya utambulisho wako binafsi mbele za Bwana kuna vipengele kama vitano, na tumeshaona kipengele cha utambulisho wa kiuzao, tukaona kipengele cha utambulisho wa kinafasi. Haleluya. Utambulisho wa kinafasi, na hapo ndipo tuliishia, si ndio watu wa Mungu? Utambulisho wa kinafasi. Na jana tukaishia kwenye nafasi, tuliona habari ya nafasi ya kifalume na kikuhani, tukaona habari ya nafasi za kiutumishi anavyomtambulisha Yeremia. Amen, amen. Lakini tukaona nafasi ya kuwa kondoo wa Kristo. Amen. Sasa kuna nafasi nyingine nataka nikugusia hapo, nafasi ya wanafunzi. Sema nafasi ya wanafunzi. Ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari wa 30 mpaka 32. Yohana sura ya 8 mstari wa 30 mpaka 32. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 30 mpaka wa 32. Neno la Mungu linasemaje mahali pale? Linasema hivi: naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Kwa lugha nyingine tungesema waliokoka, si ndio watu wa Mungu? Hawa wameokoka. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, au kwa lugha nyingine waliookoka. Anawaambia kitu gani? Anasema ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa, sio mtakuwa, mmekuwa wanafunzi wangu kweli. Ukishafanikiwa tu kukaa kwenye neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Anasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka.
Swali inakuja, ina maana wanapoamini bado walikuwa hawajawa wanafunzi. Kwa wanafunzi ni hatua nyingine. Unisikilize vizuri. Wanafunzi ni hatua nyingine. Kuamini ni hatua moja, kuwa mwanafunzi wa Yesu ni hatua nyingine. Oh, utanielewa tu dakika chache. Nasema hivi, kuamini ni hatua moja, kuwa mwanafunzi wa Yesu ni hatua nyingine. Na hiyo ni nafasi inayojitegemea kabisa. Unaweza ukaamini na ukaokoka, lakini usio mwanafunzi wake kabisa. Unaweza ukaamini ukaokoka, lakini usiwe mwanafunzi wake. Na madhara yake ni makubwa usipokaa kwenye nafasi ya wanafunzi. Unaweza ukaamini ukaokoka kabisa na ukapokea vitu kwa sababu si unasali, si unaingia kanisani, si unaimba kwaya. Na wengine unakuta wana kipawa. Kuna watu wana vipawa hata kabla hawajaokoka vilishaanza kufanya kazi. Kabla hajaokoka anajua kupiga gitaa, anajua kupiga kinanda, ni kipawa kiko ndani. Kabla hajaokoka anajua kuimba, ni soloist mzuri, ni kipawa kiko ndani. Kwa hiyo akishaokoka akaendelea kuimba, haina maana kwa sababu anaimba na sasa ameokoka basi ni mwanafunzi wa Yesu. Anaweza akawa mwimbaji lakini sio mwanafunzi wa Yesu. Karabashi. Unanielewa ninachosema? Uongozi ni kalama, lakini pia ni kipawa. Ndio maana usikakuta mtu ni mlevi lakini ni kiongozi. Hujaona kwenye ubalozi mtu ni mlevi kabisa, lakini ndiye anapelekewa mpaka kesi za ndoa. Hamjaona mtu ni mlevi kabisa kabisa, lakini ndio mnamchagua huyo huyo kwamba huyu ndiye balozi wetu, na mnamsifia kabisa, kwa kweli balozi huyu namna anavyotuongoza, anatuongoza vizuri. Kwa hiyo pamoja na ulevi wake, lakini ndani yake kuna kipawa cha uongozi. Mmenielewa ninachosema? Kwa hiyo huyu anakuwa sio kiongozi wa kutengenezwa, ni born with, yani amezaliwa na uongozi. Sasa akishaokoka na akawa kiongozi kanisani, kwa sababu anaweza akawa ameokoka na akapewa uzee wa kanisa, akapewa wenyekiti wa kwaya, akawa kiongozi kanisani, akawa kiongozi kwenye kundi la watu waliookoka. Kuwa kiongozi kwa sababu ameokoka na amekuwa kiongozi, hiyo haimaanishi kwamba wewe ni mwanafunzi wa nani, kwa sababu uongozi unaweza ukawa ni kipawa ulizaliwa nacho. Kwa hiyo umeokoka na unaendeleza kile kipawa, lakini haimaanishi kwamba wewe ni mwanafunzi wa nani. Utaangalia vitu vinavyopungua ndani. Unisikilize, lazima ukae kwenye hii nafasi, kwa sababu kuna vitu utavikosa. Unaweza kuwa mzee wa kanisa, lakini kuna vitu utakosa. Unanielewa ninachosema? Kwa mfano kibiblia, wazee wa kanisa, mnajua majukumu yenu kibiblia. Nikawa nauliza mzee mmoja akawa mkweli tu, akasema mimi wakinichagua wananiletea liturujia na kalenda. Kwa hiyo ninachojua wajibu wangu kukaa vikao vya session, wajibu wangu kufuatilia michango kwa Wakristo, kusimamia zile ibada za mitaa au za vijiji, ndio wajibu wangu. Kuna jambo limetokea kwa Mkristo, watu wanaotakiwa kubatiza watoto, watu ndio wajibu wangu. Nikasema sio hivyo. Unaelewa maana ya neno wazee? Ukisikia wazee wa kanisa, manake hawa ndio waliotiwa mafuta. Yaani kuna kesi ambazo wale wahudumu wa kanisani wanaombea mgonjwa anashindwa kupona, lakini akitokea mzee wa kanisa huyo mgonjwa atanyenyuka, atapakwa mafuta na atainuka hapo. Kasome Biblia yako. Biblia inasema hata yule mtu ambaye hali yake ni mbaya, ameumwa kweli, anatakiwa wazee wa kanisa waje wampake mafuta na atapona. Ulize jirani yako, wewe ni mzee wa kanisa, umewahi kumpaka mafuta mtu akapona? Anasemaje? Mimi sio mimi nawaambia, ni Biblia.
Bwana asifiwe. Hata kule mbinguni wale wazee ndio wako karibu sana na Mungu. Kwa ukisema wazee wa kanisa ndio wanatakiwa kuwa karibu sana na Mungu kuliko yoyote. Oho. Unakumbuka wakina Paulo wakati wamehubiri alafu wakaanza kugombana kule. Wengine wanasema hawa mataifa watailiwe na wengine wanasema hapana. Na wote ni Wayahudi. Wanasema mataifa mtailiwe, wengine wanasema hapana. Ile kesi ililetwa wapi? Wakina Paulo waliitatua au waliileta Yerusalemu? Kwa watu gani? Kwa wazee. Alafu angalia wale wazee wanapoandika barua wanasema sisi na Roho Mtakatifu tumeona vema. Maana yake wazee wanamsikiliza Roho Mtakatifu kuliko hata wahubiri. Ndio maana kama unataka kuwa mzee siku zijazo, uangalie hili ninalokuambia. Usipofanya hili, maana yake hujafanya wajibu wako. Kwa lugha nyingine, hujafanya mapenzi ya Mungu. Usipofanya mapenzi ya Mungu, nini kinatokea? Mbinguni utaingia. Sasa unaweza, kitu gani kimekosekana? Unaweza kusema sasa, mwalimu, mimi natamani kabisa, mimi ni mzee wa kanisa, natamani kabisa kwamba Wakristo wangu wasiwe wanavamiwa na mapepo. Wako wazee wa kanisa wanatamani hivyo, si kweli? Jina la Yesu libarikiwe. Anasema natamani kabisa Wakristo wangu wasiwe na shida mbalimbali. Natamani nikiwa na waombea, nikiwa na washauri kwenye ndoa zao, nikiwa na waombea, vifungo vinakatika, wanafunguliwa. Unatamani. Sasa sikiliza. Pamoja na kuwa mzee wa kanisa, kuna hii nafasi ambayo unatakiwa kuwa nayo, inaitwa nafasi ya uwanafunzi. Haleluya. Unasema mwalimu, kwa nini? Unisikilize. Fungua kitabu cha Luka. Luka 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Fungua kitabu cha Luka 9. Nataka uone Luka 9. Luka 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Alafu utafungua na Mathayo 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Angalia Luka 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema, akawaita wale teneshara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya malazi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaita wale watu gani? Tenashara. Sasa hapa ametumia teneshara. Ngoja tutuone sehemu nyingine ametumia neno gani badala ya teneshara. Mathayo 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mathayo 10. Fungua kitabu cha Mathayo 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema, akawaita wanafunzi wake 12. Sema wanafunzi 12. Anasema akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nataka nikuulize swali. Hapa Yesu aliwaita wote waliomwamini au aliwaita wanafunzi? Kwa nini wanafunzi? Nataka unisikilize kitu hapa. Kule anasema akawaita teneshara, akawapa uwezo na mamlaka wa kufanya nini? Kutoa pepo, kupoza magonjwa. Mzee wa kanisa au Mkristo anasema nataka mwanangu akiumwa, akivamiwa na pepo, niwe na uwezo wa kukemea pepo likatoka. Sasa kitakachokusaidia sio tu kwamba unamwamini Yesu, lakini kitakachokusaidia ni nafasi ya wanafunzi. Kwa nini? Unisikilize. Yesu, Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwani unafikiri waliokuwa wamemwamini Yesu ni wanafunzi tu? Si walikuwepo wengi waliomwamini Yesu? Kwa nini anawaita wanafunzi? Hawa ndio waliokubali kufundishwa. Sio tu wamemwamini, lakini wamekubali kukaa chini.
Ili Yesu awafundishe. Na Yesu anapowaona anavyowafundisha na namna wanavyofuatilia mafundisho na namna wanavyojifunza, alipoona wamepata ufahamu wa kiwango fulani, ndipo anawaita anasema, sasa ninawapa mamlaka. Kwa lugha nyingine, kama hutaki kujifunza kukaa kwenye nafasi ya wanafunzi, maana yake sahau kuitumia mamlaka ya Kristo ipasavyo. Oh, kuna mtu ananielewa? Hasa angalia, Yesu anasema akawaita wanafunzi. Wewe unajulikaneje mbele za Yesu? Kwa sababu kwenye Yohana ile sura ya 8 mstari wa 31 akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli. Mmekuwa, maana yake anawaambia mkikaa kwenye neno langu, mimi ninapowatizama kwangu mnajulikana kama wanafunzi wangu kweli kweli. Hasa angalia, Yesu anapowapa hii mamlaka hakuwapa kwa sababu walimwamini tu, aliwapa kwa sababu ni wanafunzi wake. Ndio maana unataka kujua mambo yanayomhusu Yesu, lazima ukubali kuwa mwanafunzi wake. Mnanielewa ninachosema? Mwanafunzi ni yule aliye tayari kufundishika na kufuatilia kile ambacho mwalimu anamfundisha. Huyo ndiye mwanafunzi. Akishindwa yuko tayari kurudi kwa mwalimu kusema sikuelewa. Anakaa darasani. Roho Mtakatifu anayo madarasa. Kuna vitu unasema, Mungu nipe na mimi hiki nianze kukitumia, nataka na hii mamlaka. Kubali kuanza kukaa darasani. Mungu nataka nijue hiki na hiki. Kubali kukaa darasani, na kukaa darasani ndiko kunako kufanya uwe mwanafunzi. Hautaki kukaa darasani, ni kweli unaweza kuwa mtumishi lakini bla bla. Lazima ukae darasani. Lazima uwe mwanafunzi wake. Sasa wanafunzi ni nafasi. Ni nafasi. Labda sijui kwa sasa hivi, lakini kipindi kile sisi tunasoma, ukikutana na mtu wanajitambulisha kabisa, mimi ni naitwa fulani bini fulani, nasoma kidato cha 3. Ndio sema mimi naitwa fulani bini fulani, ni form 6 PCM. Tena isi tu kusema form 6, form 6 PCM, form 6 HGL, form 6 HGE. Na ukitoka kule wakikuita form 6 unatamba mtaani form 6. Alafu wengine ukikutana nao kwambia hawa ni wanakijiji, mimi ni form 6. Hivi mmesahau? Umesahau mtumishi? Sio ilikuwa ukitokeza hivi wanasema kuna wanakijiji, maana yake ile ni nafasi. Nafasi. Binti ana miaka 15, 16. Akipewa mimba kijijini huko hakuna kesi, wanatoa ng'ombe. Binti wa form 3 na form 4 ana miaka 16. Akipewa mimba kesi mpaka mahakamani. Sasa jamani, mbona wote ni mabinti wadogo tu? Position. Yaani wote wana miaka sawa, lakini wametofautiana nafasi yao kwenye jamii. Mmoja watakutana tu ndugu, basi tukumbukeni mtupe ng'ombe. Lakini mwingine pamoja na kutoa ng'ombe, kesi mahakamani. Na mtu anaweza akafungwa jela miaka 30. Miaka. Usiseme tulikubaliana. Mlikubaliana wapi? Muwe mlikubaliana. Nilimpa na hela zangu za chips, wewe ulitoa hela za chips, lakini miaka 30 na kuhusu. Huyu mwingine hela za chips watakudai ng'ombe. Huyu mwingine miaka 30 haulioni jua. Position. Kwa nini? Kwa sababu huyu ana nafasi ya wanafunzi. Haleluya. Na kwa Yesu ni hivyo hivyo.
Kuna raia wa kawaida, lakini kuna wanafunzi. Kuna waliomwamini Yesu, lakini kuna wanafunzi wa Yesu. Sasa kuna mambo anapowaita, haiti wote waliomwamini, anawaita wanafunzi wake. Anasema kuna majukumu nilitakiwa kufanya mimi, lakini kwa sababu ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mnajua mimi nataka nini, sitaki nini, mnajua vile nataka kufanya duniani, na wapa mamlaka, nendeni mkafanye kwa niaba yangu. Na ndio maana sasa unisikilize, unapotaka mamlaka ya Kristo kufanya kazi kubwa ndani ya maisha yako, lazima ujifunze kukaa kwenye nafasi ya wanafunzi kwanza. La sivyo utabaki na maigizo. Kwa jina la Yesu, fire. Utabaki fire. Fire. Alafu unasema najua tu leo Bwana hajatokea, atatokea miaka ijayo. Fire. Kumbe uliona kwenye TV fire, na wewe ukaja kanisani fire. Lazima ukae darasani. Lazima ukae. Ndio maana sikiliza, unaweza ukasema mwalimu, mimi nimeokoka muda mrefu, simsikilizi Mungu vizuri. Najua kabisa Mungu anazungumza na mimi, lakini kuna sana batisha batisha tu. Kaa kwenye darasa la kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Lazima uwe mwanafunzi na kile kitu kinaendelezwa. Kwa sababu leo ukiuliza kesi kubwa ndani ya kanisa ni kumsikia Mungu. Na ukimuuliza mtu kwa nini umsikii Mungu, anasema hata mimi nashangaa, Mungu atakuwa anachagua. Hachagui, wewe hujakubali kuwa mwanafunzi. Wewe angalia, umekuja kwenye kongamano, kwenye semina, Biblia umeiacha nyumbani. Wewe ni mwanafunzi kweli? Yaani Biblia umeiacha nyumbani, inafanya nini nyumbani? Sijui mnanielewa. Nilipokuwa darasa la tatu kama sio la pili, alikuja mzungu mmoja anaitwa Jensen. Alikuwa anaitwa Jensen. Nilipotokea namna hii natembea, akaniona. Aliponitazama hivi, alafu akasema jina lako nani? Alikuwa anaongea, anashindwa kuongea Kiswahili. Nikasema anaitwa fulani. Akaenda kwenye gari yake Land Cruiser akakimbia sana. Alafu alipofika mle akachukua zile agano zile za zamani, zile zilikuwa na majalada ya kijani, mekundu. Akachukua ile agano. Akasema hebu nitazame. Nikamtazama hivi. Akasema chukua hii zawadi, inakufaa. Nikaondoka. Kuna mistari nilisoma tangu kipindi kile mpaka leo sijaisahau. Na alikuwa anaonyesha sinema sinema. Na mpaka wanajiuliza aliona nini mpaka akanipa. Unanielewa vizuri? Bwana asifiwe. Unanielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jifunze kuwa mwanafunzi. Kuna vitu leo unasema ni vigumu, sio vigumu, hujakaa kwenye nafasi ya wanafunzi. Kwa sababu hakuna mahali Yesu atakufundisha kama hujakubali kuwa mwanafunzi. Usiwe Martha, kuwa Mariamu. Usiwe Martha, kuwa nani? Uwe Mariamu. Martha anaweza akawa na shughuli nyingi. Sema mwalimu, kwa nini unatueleza? Nakueleza haya ili ujue hadi shule ya Yesu ni hivyo hivyo. Lazima ujitoe. Lazima ujitoe. Anasema, hey, ngoja sijui nitasomaje Biblia mwalimu. Mimi nikianza kusoma Biblia nachoka. Kusoma Biblia ni kujitoa. Naanzia wapi? Soma. Nisomaje? Soma. Ni sana mtu ananiambia nikimbiaje? Anza kukimbia. Mwalimu, hivi ndio wanakimbiaje? Wanaendaga hivi, we anza. Mbona naema sana? Anza, ni mara ya kwanza. Ukihema sana leo, kesho utakimbia tena. Ukikimbia siku ya kwanza, ukirudi nyumbani unajisikia asubuhi yake unaweza ukashindwa kupanda ngazi. Usiache, nenda tena. Mwalimu, yani nimekimbia tu mita 100. Sasa unafikiri ndio inakuwaje? Nenda tena kesho. Nenda tena kesho kutwa.
Nenda tena wiki nzima, wiki ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mita 100, mita 200, 200, 300, 300, 400, 400, 800, 800, 1200. Mwalimu, naweza kukimbia mita 2000 sasa. Naweza kukimbia bila kupumzika. Nini? Ulianza na mita 50 unahema, leo unakimbia mita 2000. Na Biblia kusoma na kujifunza ni hivyo hivyo. Unasoma mstari mmoja unasahau, soma tena, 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 soma tena. Unasema niombee tu, nikuombee nini? Nikuombee nini sasa? Soma. Niombee. Soma. Nani amenielewa? Umenielewa vizuri? Acha uvivu. Mwanafunzi awe mvivu. Unataka mamlaka ya Mungu itende kazi ndani yako, lazima uwe na utambulisho wa kiwanafunzi. Na utambulisho wa kiwanafunzi mbele za Bwana lazima ukubali. Unaweza ukaishia kumwamini. Wengine si mmeokoka juzi juzi hapa. Usishie kusema tu, ye, namwamini Yesu. Anza kujifunza. Jifunze kuomba. Na sio tu ukianza tu katika jina Yesu, Mungu nifunike, Mungu niatamie. Amen. Sasa nimejua. Ufikie mahali ambapo unazungumza na Mungu kama unavyozungumzaga na baba wa nyumbani kwako. Ukisema baba, anaisema naam. Nina shida hii, anasema shida gani? Kwa ukianza kufikia level hizo, hakuna kitakachokubabaisha. Mtu akikutishia unasema naenda kuzungumza na Mungu kwanza. Haya yote ni kujifunza. Ukiacha kujifunza, maana yake umezuia maarifa yasiongezeke. Kuna watu waliwahi soma mambo ya uhasibu hapa? Hakuna. Punga hivi tu. Oh, nilikuwa nimeona kule nyuma. Wewe ulisoma mambo ya uhasibu. Yes, maana yake ni muda mrefu kidogo. Miaka mwaka 86. Uhasibu si unabadilika kila siku. Ukipelekwa leo eti mzee mwaka 86 ulisoma uhasibu, ukipelekwa leo kukalkulate zile kanuni na zile system, ukakuta eskuda, ukakuta tali, ukakuta, itakuwaje hapo? Utahitaji kuupdate, si ndio? Lazima uende kozi ya miezi mitatu mingapi? Maana yake kusoma, kama ulisoma professional fulani hakuishi, si ndio? Na ndio maana hata wahasibu waliosoma miaka 4 iliyopita utasikia wanasema tuna kozi kule CPA, tuna watu wa CPA wameandaa kozi maalumu ya miezi miwili, miezi, mpaka walimu wanafanya ile updating. Sasa wewe unasema mimi ni wa kiroho, niliokoka miaka 50 iliyopita, alafu umetoka kwenye nafasi ya wanafunzi. My friend, utakuwa kila ukisimama hapa unasema miaka ile wapendwa, Bwana asifiwe. Yaani sisi mwaka 95 tulipoomba namna hii, pale ilikuwa mpaka linalia waya waya waya. Ukimwambia basi tuambie basi hata vya mwaka 2005, hana. Wanafunzi ulikoma 95. Sasa hana kingine. Sijui mnanielewa ninachosema. Ndio maana usikakuta mtu anakuambia yani 2010 nilikuwa nikisema joy, pepo zinakimbia. Unamwambia basi tuambie basi vya 2015, hana. Wanafunzi ulikoma 2009. Unataka kuwa updated kila wakati, uwe na taarifa mpya kila wakati, umsikie Mungu kwa upya kila wakati, utembee na Mungu kwa upya. Lazima uwe mwanafunzi wake. Umekataa wanafunzi, huwezi kuwa mpya kila siku, utakuwa yule yule. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema unakuwa dormant. Kaje. Unasema kaje nini? Yule mto ame nani tu. Kinyakyusa mnasemaje?
Niache ete. Iwaga sio nzuri. Mimi sijui sasa. Kiingereza tunasema dormant. Yaani hakui. Sasa kukua sio kuwa na umri mwingi kwenye fellowship au ndani ya kanisa, kwamba unajua sisi ndio tuliojenga, tuliweka tofali hapo. Huko sio kukua. Mnanielewa ninachosema? Ukiwakuta wazee waliokuwa rohoni mpaka wakawa wazee wa kiroho, kwa sababu unaweza ukakuwa nje huku ukawa mzee, lakini rohoni bado ni mtoto wa kiroho. Ni mbaya sana. Kuta wazee waliokuwa mpaka wakawa wazee wa kiroho, yana kitamka neno moja inabidi ukae chini. Unasema mzee unasemaje? Na saa nyingine kama anatoa maonyo unaona mpaka machozi yanamtoka. Anasema sikilizeni wanangu, ninamsikia Mungu akinipa ndoto. Kuna mambo yasiyo sawa yanaenda kutokea, lakini Mungu anasema muishi kwa hekima, na hekima anayosema ni hii. Sasa hii ni mizee ambayo imeendelea kuwa mwanafunzi wa Yesu mpaka imezeeka, mpaka haina nguvu ya kusimama, lakini bado inajifunza kwa Yesu. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo jifunze kukaa kwenye nafasi ya wanafunzi. Yesu akujue kama mwanafunzi wake, atakupa uwezo, atakupa, atasababisha. Unajua, ngoja nikwambie, kila mtu aliyeokoka si anayo mamlaka, si ndio? Nauliza swali, si anayo mamlaka? Sasa uliza, au waliookoka wangapi mamlaka hiyo inafanya kazi? Mamlaka ni haki ya kisheria alionayo mtu. Sasa unaweza ukawa nayo mamlaka lakini ikawa haifanyi kazi. Ili mamlaka ifanye kazi lazima ujifunze, kwa sababu kuna kujifunza kuitumia mamlaka, kuna kujifunza kuishi sawasawa na mamlaka, kuna lugha mamlaka inatumia. Umewahi kuona polisi anasimama anasema, mpendwa mhalifu, Bwana awe nawe? Polisi anasema hivyo eh? Ni sawa eh? Mpendwa mhalifu anasema hivyo. Lakini mchungaji akisema wapendwa, ni sawa sio sawa? Mamlaka. Lakini polisi akitokea mamlaka yake, yaani yeye kile ulichokuwa unasema naomba tuongozane, hey, tuongozane. Alafu najiuliza sasa situtembee taratibu? Yaani hapo ndio katembea taratibu. Sijui unanielewa. Maana yake kwenye position yake. Sasa unaweza ukawa na mamlaka lakini lazima ujifunze kuijua mamlaka ulionayo. Sasa ili ujifunze lazima ukae kwenye nafasi ya wanafunzi. Yesu, na uzuri wa nafasi ya wanafunzi, mnisikilize ninapomaliza. Anasema hivi, ninyi mkisha kuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu nini? Na hiyo kweli itafanya nini? Na hiyo kweli itafanya nini? Na hiyo kweli itafanya nini? Kuna mambo hata nikikuombea namna gani, usipojifunza kukaa kwenye nafasi ya wanafunzi, hutakuwa huru. Hutakuwa huru. Kuna mambo hata ningekuombea, usipokaa kwenye nafasi ya wanafunzi, huwezi kuwa huru. Yataondoka, yatarudi, yataondoka, yatarudi. Na ndio maana sifa nyingine ya mwanafunzi ni yule anayekubali kukaa katika neno la Mungu. Kukaa katika neno la Mungu maana yake ni kuliishi neno. Unaliishi neno. Na mwanafunzi ni yule ambaye huwezi kusema mimi ni mwanafunzi alafu Usongi vidato. Yaani we form 1 miaka 10 ni form 1, miaka 20 form 1. Utaondolewa darasani. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Wewe unakaa tu toka mwaka, na wengine hadi mnaotaga ndoto. Yaani ukiota ndoto unajiona tu umevaa sare za shule ya msingi. Wewe chuo kikuu utafika lini? Yaani kila ukiota ndoto nimevaa sare ya shule ya msingi. Chuo kikuu wewe utafika lini? Utafika. Kwani hizo ndoto hamuotagi? Na wauliza hizo ndoto hamuotagi? Wengine si wamama wazima kabisa, mnaota mmevaa sketi. Mko shule ya msingi. Sasa kunaweza ukawa na maana nyingi sana. Maana mojawapo inaweza ikawa wengine unakuta anaota hivyo, kumbe nafsi yake ilifungwa toka akiwa shule ya msingi. Mungu anajaribu kumuonyesha maisha yako hayako halisi, yalifungwa toka ukiwa shule ya msingi kule. Lakini mwingine anaonyeshwa hatua zake za kiroho ni za awali kabisa. Utafika chuo kikuu lini? Kwa hiyo unaongea kama shule ya msingi, na ndio maana ukimkuta mtu wa kiroho namna hiyo, kama level yako ni ya shule ya msingi utaona. Kwani shule ya msingi wanafanyaje? Anacheza kwenye vumbi, anafanya hivi. Kwa hiyo utamuona huyo mlokole hata kama anasema haleluya, Yesu ni Bwana, kesho utamuona yuko kwenye vumbi. Yaani yeye dhambi wala haichukii. Unaona tu, he, we mpendwa vipi? We mbona sio wa kusengenya eti unajua ni udhaifu wangu tu, ni udhaifu wangu. Unajua shule ya msingi. Yaani ukishaona hapo anza kumuombea Mungu msaidie akae kwenye nafasi ya wanafunzi. Shule ya msingi. Shule ya msingi anachezea matope, anachezea chocho. Kwa hiyo unaona ukao hapa kanisani kumbe shule ya msingi. Kitoka hapo unaenda kusengenya. Mabinti wengine wazuri hapa, nyie vijana, nyie wazuri kabisa hapa. Alafu mnaongea na simu usiku kuanzia saa 4 mpaka saa 8 unaongea tu na simu. Shule ya msingi nyinyi. Muda wa kuomba nyie mnaongea na simu. Mpaka unajiuliza hivi nyinyi mkija kuwa wake za watu au waume zenu hao kweli si watakuwa wamepata baraa? Unaongea na simu, unapiga stori masa, na mama anasema tu, unajua alikuwa anaongea na simu, atakuwa anaongea na wenzake, anaongea na wenzake. Unamuua huyo mtoto. Tena kama ameokoka mwambie unatakiwa ulale uone maono, uamke saa 11 au saa 10, tena saa 10 ufanye maombi. Ukipenda usingizi utakuwa maskini. Usiwe unalala unasema mwalimu, sasa niamke mimi na kitu gani cha kufanya? Una kazi, kazi moja wapo ni kufikiri. We kaa tu, kaa tu, hata kama hakuna cha kufanya, we kaa tu, uambie mwili silali. Muda huu unaanza kufikiria, unaanza kufikiri, unafikiri, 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 unafikiri. Ukimaliza kufikiri unaomba, yale uliyoyafikiri unayaandika. Hautabaki kawaida. Wewe unalala unasema mwili umechoka. Utakuwa maskini, utakuwa na umaskini wa kukutosha. Na vijana wa kiume umenisikia? Oh, mabinti wananikataa. Nani anataka kwenda kupata shida? Yaani bwana mtumishi, mimi sijui nina laana, nina laana, laana gani? Nina laana kabisa. Yaani nikampenda huyu, nikasema naenda kujitambulisha kwao, ghafla amesema tu naona tuachane, naona tulikosea. Sasa mi kwa nini wanawake wananikataa? My friend, my friend. Wanawake siku hizi sio kama zamani. Anataka uhakika wa kwenda kuishi. Anakuuliza sasa nikiolewa na wewe tutakuwa tunafanya nini? Unasema hata mimi sijui. We ukija tu ndio tutaanza kuwaza. Hata mimi ningekuwa mwanamke my friend, hata kama Mungu amesema itabidi anishawishi, nisingekubali. Yaani wewe huna maono. Aya basi huna hela, basi uwe na maono. Huna hela, huna upako, huna maono. Ha!
Basi huna hela, uwe na upako, uwe na maono. Akiona anakuta umefurika, unasema haleluya, haleluya. Anasema hiki ni chombo. Mimi nakwambia, ngoja niwaeleze, nimalizie hii tuombe. Kuna mabinti ambao hawaoni tu hela. Unaweza usiwe na hela, lakini ana jicho la kuona maono. Anajua huyu kijana baadaye atakuwa mtu mkubwa. Anajua huyu kijana baadaye atakuwa mtu fulani. Kwa kama anaona hivyo, hutamkosa. Lakini anakuta huna maono, huna hela, huna upako, kanisani mzembe, anasema bomu hili bomu. Wanaume hawashangilii sasa. Mbona kwa wadada mlikuwa mnashangilia? Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Na we mwanamke ulioolewa, unisikilize. Mme wako mmekaa hapo nyumbani, unajua kabisa anapitia hali ngumu. Ni wajibu wako kumtia moyo, najua. Lakini hata kama mko kwenye hali ngumu, nataka umuulize. Sasa tena usiite baba fulani. Unajua baba fulani inapunguza. Siku hizi nyewe mnaitana wakina baba fulani, mama fulani. Sasa wakiwepo wakina baba Jofle watano, we baba Jofle. Ndio maana hata mkikwazana mnachelewa sana kusameana. Kwa sababu kama mimi unaniita baba fulani, ukinikwaza, mama fulani ameniumiza sana. Lakini kama unaniita mume wangu, mimi nilimwambia mke wangu marufuku kuniita baba Blessures, sijui baba God, we niite mume wangu. Sasa unaita mama fulani, baba. Hii issue ya kuitwa mke wangu na mume wangu ilipotelea wapi? Utasikia baba yuko chumbani, we mama fulani. Hii ya mume wangu na mke wangu ilishaishia wapi? Iliishia wapi? Watoto wataondoka, watawacha. Hamjaona wazee wengine hapa, watoto walishaondoka, wamebaki wenyewe. Watoto wakija wasiondoe mahusiano, wakiondoka wataondoka hao, sio wao, ni wa muda tu. Unakaa nao kwa muda, kesho kutwa hawapo. Sasa unapoteza kuita mke wangu, mume wangu, baba fulani, we mama fulani we. Sasa mnisikilize. Kwa hiyo ukiwa unakaa na mume wako unamtia moyo sawa, lakini usisahau kumchokonoa, kwa sababu anaweza kalala usingizi. Unamwambia lakini bado hatujajenga, miaka inaenda. Na usifikiri ujui kwamba hali ni ngumu. Hali ni ngumu, ila unachokonoa. Yule baba atasema wanawake wengine hivi, wewe mama fulani hujui kama hali ni ngumu, lakini lile neno limeingia. Akienda huko anawaza, mke wangu amesema hatujajenga. Nakwambia njia bahari lazima ipasuke. Sasa ukiwa unasema tu hamna shida, najua mme wangu anapita mahali pagumu, najua, my friend, utaachwa nyumba ya kupanga. Ona mlivyoumia hilo. Na wewe sasa usi unachokonoa tu alafu ufungi na kuomba. Eti mme wangu tunajengaje? Wewe leta wazo. Na wewe funga na kuomba. We mke wangu, mbona hujala chakula siku tatu? Mme wangu, nilikuwa kwenye maombi ya mfungo, nilikuwa nakuombea Mungu akutie nguvu, nilikuwa nakuombea Mungu akuvishe uweza, nilikuwa nakuombea Mungu akuongoze, akupe ubunifu mkubwa ili tujenge. Hivi ni mwanaume gani ambaye atakufokea? Amekuona kwanza umefunga, alafu hasa wewe mwenyewe hufungi. Unadai mboga zimeisha, kama vile wewe ulienda kumpa hela. Funika macho yako tumshukuru Bwana, alafu uweze kwenda. Baba, uwabariki watoto wako na watu wako ambao wamekuwepo jioni hii ya leo. Uwabariki sana, uwakumbuke.